Hapa Arusha yafuatayo aliyaongelea wakati wa kampeni. Kwanza ni ushughulikiaji wa kero mbalimbali zinazowakabili wananchi. Kwa mfano, wakulima ambao wameshindwa kulipwa fedha zao na vyama vya ushirika baada ya kuuza mazao yao kwenye vyama hivyo. Lakini pia aliongelea kutatua kero ya kunyanyaswa wananchi wanyonge na watu wenye uwezo kifedha na pengine madaraka. Kwa mfano, wananchi kunyang'anywa mali zao kama nyumba, mashamba au mali nyingine kama magari na kadhalika. Ndugu waandishi wa habari, kwa kuwa leo tuko jijini Arusha, nitaeleza matukio mawili yafuatayo ambayo Mheshimiwa Rais aliyatamka wakati alipokuwa katika kampeni zake za kugombea nafasi ya urais akiwa katika mkoa huu wa Arusha. Kwanza ni malalamiko ya ubadhirifu pamoja na ukiukwaji wa sheria na taratibu za manunuzi katika utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa ofisi za kanda ya mamlaka ya maji Jiji la Arusha au AUSA kwa kifupi, wenye thamani ya shilingi bilioni 5 milioni 310 laki 823 elfu na 213. TAKUKURU, taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa, tayari baada ya matamko yale ya Mheshimiwa Rais, tayari imeshughulikia kero hii na uchunguzi dhidi ya tuhuma hii upo katika hatua za mwisho kukamilishwa ili hatua zingine stahiki za kisheria ziweze kuchukuliwa. Ningependa kutoa wito kupitia hadhira hii kwamba wale wote wanaohusika katika usimamizi wa michakato ya manunuzi kuhakikisha kwamba wanazingatia sheria, kanuni na taratibu za manunuzi, ikiwa ni pamoja na mwongozo wa uzuiaji rushwa katika manunuzi ambao tumeuzindua hivi karibuni, ambao tarehe mwezi huu Novemba tarehe 24 jijini Dodoma tuliuzindua huo utaratibu. Kwa hiyo ofisi zote za umma, taasisi binafsi, tumegawa hizo kanuni waweze kuziangalia, kuzipitia na kuangalia mambo gani ambayo wanawajibika nayo katika kutumia rasilimali fedha, lakini na rasilimali zingine. Uchunguzi kuhusiana na tuhuma hii umethibitisha uwepo wa ukiukwaji wa taratibu za manunuzi, hivyo taratibu za kisheria zinaandaliwa. Kero ya pili ni mgogoro uliohusisha wakulima 83 waliokuwa wakulima kwenye eneo la mashamba ya Malula kwa upande mmoja na Bi Safia Ahmed Okash kwa upande mwingine, ambao kwa pamoja walikuwa wakigombea umiliki wa eneo lenye ukubwa wa ekari 2456 lililopo katika mashamba hayo. Uchunguzi wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa umeweza kubaini kwamba eneo hilo si la wakulima hao wala si la Bi Safia Ahmed Okash, bali ni eneo la serikali, yaani halmashauri ya wilaya ya Meru, ambalo limetengwa na serikali kwa ajili ya mradi wa Marula Industrial Park. Walalamikaji wa pande zote mbili wamejulishwa na hivyo kutatua mgogoro husika. Natoa wito katika eneo hili kwamba jamii ihakikishe kuwa wanatambua taratibu zote za umilikishwaji wa ardhi ili kuepuka kujiingiza katika migogoro ya namna hii. Ndugu waandishi wa habari, kero hizi na nyingine zote zinaendelea kushughulikiwa kwa kasi kubwa katika ofisi zote za taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa nchi nzima katika mikoa yote. Mtashuhudia urejeshwaji leo hii wa mali zifuatazo ambazo zipo hapa mbele yenu. Kama mnavyoona hizi fedha hapa ni fedha ambazo zilikuwa zimeporwa na Watanzania wenzetu wajanja kutoka maeneo mbalimbali. Kwa mfano, zipo fedha za watumishi wa umma ambazo zilipaswa waajiri wazipeleke kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii ili mwisho wa siku ziwafikie watumishi wale, lakini kwa ujanja hazikuweza kufikishwa. Sasa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa imechukua hatua na fedha kama mnavyoziona hapa. Kwa hiyo fedha taslimu kiasi cha shilingi milioni 294,542,815. Fedha hizi ni marejesho ya madeni ya vyama vya ushirika ziko hapo, na pia madai binafsi ya wananchi wanyonge yaliyotokana na dhuluma na utapeli uliokuwa umefanywa na waajiri wao. Wengine ni kupitia wakopeshaji umiza pamoja na wabia wa biashara ambao waliingia nao makubaliano yaliyowakandamiza wananchi hao. Lakini pia leo nitakabidhi hati ya nyumba moja ya Bi Anna Kemilembe yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 100. Nadhani huyu mama yuko hapa. Basi leo mama, haki yako imerejeshwa, utaipata. Nyumba hii ipo jijini Arusha na ilikuwa imechukuliwa na wakopeshaji wa mikopo umiza baada ya mmiliki wa nyumba hii kukopa fedha kiasi cha shilingi milioni 27,500,000 na kuwekewa riba kubwa sana. Vile vile nitakabidhi magari matatu kama mnavyoyaona hapa. Magari matatu mnayoona mbele yenu haya hapa. La kwanza ni Mitsubishi Fuso lenye thamani ya shilingi milioni 40 pamoja na Toyota Corona lenye thamani ya shilingi milioni 4. Magari haya yote mawili ni mali ya Bi Hidaya Ahmed Ali ambayo yalichukuliwa kijanja na kinyume na utaratibu na mtuhumiwa ambaye bado tunamshikilia na tunaendelea naye na uchunguzi, ambaye alimtapeli Bi Hidaya kwa wizi wa kuaminiwa na kuyabadili umiliki wake na kuyauza bila mwenye mali kushirikishwa. Kwa hiyo Bi Hidaya, kama upo leo, mali yako hii hapa tukabidhi. Uchunguzi wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa ulifanikiwa pia upatikanaji wa magari hayo ambayo ni mali ya Bi Hidaya kama ilivyoamuliwa na mahakama, na leo tunayarejesha magari haya kwa Hidaya. Lingine ni gari aina ya Toyota Land Cruiser lenye thamani ya shilingi milioni 45, mali ya kampuni ya Tanzanite One. Gari hili lilitakiwa kuuzwa kwa mnada na kulipa madai ya mfanyakazi Salum Mohamed Ali aliyeachishwa kazi na kampuni hiyo bila ya kufuata utaratibu. Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa imefanikisha kulipata gari hilo kama ilivyoamriwa na mahakama.